Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amefika katika ofisi ya wizara hiyo jijini Dodoma na kupokelewa ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na watumishi hao amesema haya.
Hodi ardhi. Karibu sana. Hodi ardhi. Karibu sana. Ndugu zangu, imempendeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua kuja kumsaidia kazi kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Niliteuliwa tarehe 30 Agosti na nimeapishwa tarehe 1 Septemba. Nikamwambia katibu mkuu, bahati ya mtende nimeapishiwa Zanzibar. Ningeapishiwa Chamwino tungekutana hapa siku hiyo hiyo. Na ningeapishiwa Dar es Salaam vile vile tungekutana siku, lakini kwa sababu ilikuwa siku ya Ijumaa na Jumamosi kulikuwa na mkutano tumealikwa Arusha, kwa tumekutana leo Jumatatu hii ya tarehe 4 mwezi wa 9. Sasa mawili makubwa ambayo nataka kueleza ya asubuhi hii kwamba nategemea na naomba sana ushirikiano wenu. Sana. Naomba sana ushirikiano wenu. Na wakati wote muwe huru kunishauri. Muwe huru kunishauri. La pili, inawezekana kidogo ndio ilifanya hata katibu umeingia hapa, watu makofi yanakuwa tabu kupiga. Mimi na principle zangu ziko nyingi. Nadhani mchana nitawaambia nyingine. Lakini ya kwanza ni muda. Nikisema saa 1:30 ni saa 1:30. Kwanza saa 1:30 is being on time. Saa 1:30 ni saa 1 dakika 25. Kwa nilifika mapema kidogo, nikalazimika kusimamisha gari na nikawa embarrassed kuona viongozi wanakimbia kuwahi mkutano. La kwanza ni muda. Lakini niwaombe sana muwe huru. Inawezekana saa nyingine nikaonekana kama mkali mkali hivi, lakini labda ndio nilivyo umbwa. Mengine ni madogo madogo tu. Director wa Human Resource yuko wapi? Wapange pange watu wako. Sababu mimi napata shida mimi kuongea na nyinyi wote. Kwa sababu ukiuliza maswali ya watu 10, majina ya watu 10 nimeshasahau. Kwa kila mtu nilisema pale watu tunaingia, kila mtu akae kwa urefu wa kamba yake. Maana yake seniority. So ukutana na direct na mkamishna hapo, unakutana mtu mwingine kule mbele jina anataka kufanana, anakupa tabu. Kwa wakati mwingine tukiwa tunajipanga, na mimi hata hapa nimejipanga kwa seniority. Mkikaa kwenye chumba kama hiki, kama alivyokaa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mnaenda hivyo. Sababu wizara ina muundo. Ule muundo huko pale kama picha. Huko amekaa naibu waziri, kila mtu anataka kwa utaratibu ili tusaidie sisi kuweza kufanya kazi. Na wakati wote nadhani nilisema jana, katibu mkuu nadhani aliwaambia, tulisema kila mtu awepo unless ana presidential assignment ambayo tukisema presidential assignment nadhani mnaelewa, ambayo inamtaka leo awe anafanya kazi hiyo na haina siku nyingine zaidi ya leo. Lakini nimeambiwa wengi mmehudhuria na naamini mchana wengi mtakuwepo. Msinipe tabu, maana nikiongea na watu nusu leo, kesho mtu atasema mimi sikuwepo. Mwanzo tena kumuelezea, sio tunafanya kazi ya kurudi hapo hapo. Sasa mwepo wote, sio kwamba mimi nataka tu watu wawepo bila sababu ya msingi. Naweza kukaa. Ni kwa sababu tukisema tuseme pamoja. Ili kama mtu ana maoni yake aseme pamoja. Lakini kubwa ni ile ninasema la kwanza, kila mtu awe huru. Awe huru wakati wowote kushauri, kusema, kuelekeza, ili na mimi niweze kupata uelewa baadhi ya mambo. Katibu mkuu alikuwa anatambulisha pale watumishi, mtu anasema tu mimi nafanya kazi kwa DTS. Sasa mimi ndio DTS ni nani? Kila kifupi kina maana nyingi kwenye maeneo tofauti. Mimi ndio maana ya kwanza kuwa waziri wa ardhi kuripoti hapo ofisini. So ukitaka mimi nifahamu hiyo sio sahihi. Lakini wakati wote tushauriane kwa sababu inawezekana kama mimi nayajua, lakini kuna mambo nyewe mnaya practice. Hapa kuna knowledge versus experience. Kuna knowledge versus institutional memory. Sasa nyinyi institutional memory mnao ninyi. Mimi leo ni siku ya kwanza. Naibu kishakaa muda mrefu, katibu mkuu amekaa, naibu katibu mkuu, nyinyi kila mtu amekaa kwa kiasi cha muda wake. Kwa siwezi compete kwenye institutional memory, siwezi compete kwenye case study, siwezi compete kwenye jambo lenyewe specific. Kwa watu wote kuwa huru kunielezea. Mimi pamoja na taaluma nyingi nina kiapo cha uwakili. Kwa hiyo nina kiapo cha siri ya mteja. Kwa sababu ukinieleza naweza kulitumia against you, sio sahihi. Kwa sababu nitasikiliza, wewe ukitaka kuja kusema sema tu. Mimi nitakuelewa, Kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba sana muwe huru sana, huru sana. Yaani usiingie tension ya aina yoyote. Ukishaingia tension tutashindwa kufanya kazi. Tukuja kufanya kazi, na niseme tu Mheshimiwa Rais ametuelekeza kabisa kufanya kazi na timu ya wizara tunayoikuta. Tuna kazi ya kufanya kazi na ninyi, tuna kazi ya kuwalea, tuna kazi ya kuwasaidia, maana kila mtu ameumbwa na karama yake. Sasa uwezo ukafika wizarani unataka kila mtu akimbie kwa spidi unataka akimbie wewe. Kwa tunaendelea kwenda hivyo, lakini tuwe huru tuweze kufanya kazi. Kikubwa kazi iliyoleta hapa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hiyo haina compromise. Na rais ana dhamana ya Watanzania. Wako Watanzania zaidi ya milioni 61 wako kila siku wamekaa, wana mambo wanayataka kwenye yanayosimamiwa na wizara hii ambayo mimi nimepewa dhamana. Kwa sisi kazi yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu zetu zote kuweza kudeliver kwa wale Watanzania. Itapotokea kwa namna yoyote Watanzania hawajaridhika na utendaji wetu, maana sisi tutakuwa tumefeli kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa siamini kama tunaweza kufeli wote kwa pamoja. Inawezekana kama amefeli mtu mmoja. Mimi binafsi sitokubali. Na kwa niaba yenu sitokubali mkubali mtu mmoja aweze kuzama. Hii kama meli akatoboa mtumbwi ambao tunasafiria uweze kuzama. Sasa ndio zile concept ambazo zinatumika kwenye cabinet za collective responsibility na individual responsibility. Kwa wakati wote tujiconduct kwa umoja wetu, tutengeneze solidarity ya wizara, lakini wakati wote kila mtu individually afanye kazi yake kwa weledi mkubwa kuhakikisha sasa ile collective effort yetu ya taasisi tuna move kwa pamoja na kuweza kufika mbele.
Asanteni sana.
Jamani, asanteni, ngoja tukimbie kwanza kwenye
Asanteni. Baadaye.